Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Somo langu nitasimama tena leo kwenye lango. Kati ya malango 52 bado tuko kwenye lango la kwanza, lango la mbingu. Na leo siku ya Christmas tunakwenda kujifunza lango la mbingu na sadaka ya kufungua lango. Kristo Yesu aliyezaliwa ni lango la mbinguni. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 36 na mstari wa 51. Maandiko matakatifu yanasema, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu. Mstari wa 51, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Mstari wa 50 na urudia 51, akawaambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Biblia inaeleza kwa habari ya lango la mbingu. Kwa wale ambao tunafuatilia, nimesema yako malango 52, na Yesu Kristo mwenyewe ni lango la mbingu, na yeye mwenyewe amesema kupitia yeye tutaziona mbingu zikifunguka. Mstari wa 51, Yohana sura ya kwanza. Yesu akawaambia wanadamu, anasema mtaziona mbingu zikifunguka. Swali la kwanza, mbingu zilifungwa lini kwa mwanadamu? Ukisoma Injili ya Yohana, Yesu anasema mtaziona mbingu zikifunguka. Zilifungwa lini? Unapofuatilia uumbaji, Mwanzo sura ya kwanza, Bwana anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Bwana akamuumba mwanadamu kwa sura yake. Sura ya Mungu ni ya kiroho. Kwa Mwanzo sura ya kwanza anaumbwa mwanadamu kwa jinsi ya roho. Mungu ni roho. Baada ya kuumba mtu wa rohoni, Mwanzo sura ya pili, Bwana akamfinyanga mtu toka kwenye mavumbi ya ardhi, akamchukua mtu wa rohoni akamtia kwenye yale mavumbi. Biblia inasema yale mavumbi yakawa nafsi hai. Sura ya 3 Mwanzo. Yule mwanadamu wa rohoni aliyewekwa ndani ya mwili akaanguka dhambini. Kwa kitendo cha mwanadamu kuanguka dhambini kilisababisha lango la mbingu kufungwa kwake. Mwanzo sura ya 3. Baada ya anguko la mwanadamu, mbingu zilifungwa kwa ajili yake. Yesu Kristo anatoka mbinguni, anasema mtaziona mbingu zikifunguliwa tena. Kwa swali la kwanza, mbingu zilifungwa lini? Siku ile mwanadamu alipoanguka dhambini, Mwanzo sura ya 3. Uhusiano wa mwanadamu na Mungu ukaondoka. Kuna mambo kama 7 yalitokea. Jambo la kwanza, mwanadamu alipoteza utukufu wa kimungu ndani mwake. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7. Biblia inasema Adam na Hawa wakajiona wako uchi. Kwa sababu ya ule utukufu wa Mungu kuondoka, wakajiona wako uchi. Isaya sura ya 9 mstari wa 6, Biblia inasema kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Kwa Kristo analetwa kwa mwanadamu kama sadaka tena, ili kupitia yeye mwanadamu aliyepoteza utukufu arejeshewe utukufu wa Mungu ndani mwake. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, naye neno alivaa mwili, naye neno akaja kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu tena. Kwa mahali hapa tunaona Yesu Kristo anafanyika lango la mbingu kurejesha utukufu kwa mwanadamu. Jambo la pili, lango la mbingu lilipofungwa kwa sababu ya dhambi, mwanadamu alipoteza ushirika wa kimbingu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema Adam na Hawa wakajificha katika miti ya bustani waliposikia sauti ya Mungu. Kwa mwanadamu huyu aliyejificha, inawezekana amejificha kwenye dunia, inawezekana amejificha kwenye maisha ya dunia hii. Yohana 3:16, Bwana akampenda tena mwanadamu, akamtuma Yesu Kristo kama sadaka, akamtoa mwanaye ili huyo mwanadamu aliyepoteza ushirika na mbingu asipotee tena, asijifiche tena, bali arejeshewe uzima wa milele. Kwa Yesu aliyezaliwa, yeye ni lango la upatanisho, lango la ushirika. Warumi sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 11 utasoma mwenyewe. Lango lilipofungwa, jambo la tatu, mwanadamu alipoteza nafasi, position. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Lango la mbingu lilipofungwa kwa mwanadamu kwa sababu ya dhambi, akapoteza nafasi. Kwa Kristo Yesu amezaliwa ili aturejeshee nafasi.
Biblia inasema Bwana akaingia kwenye bustani ya Eden, akaenda akasema, Adamu uko wapi? Bwana anamtafuta mwanadamu, anakwenda anaona amuoni tena, akasema, Adamu uko wapi? Biblia inasema Isaya sura ile ya 7 mstari wa 14, Bwana Mungu mwenyewe atawapa ishara wale mliopoteza nafasi, nafasi ya kiroho na nafasi ya kiuchumi. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, na jina lake atamuita Imanueli, maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Kwa Yesu ameturejeshea nafasi, jina lake ni Imanueli. Tulikuwa hatuna nafasi tena mbinguni, kupitia Kristo nafasi yetu imerejea. Tulipoteza nafasi ya ufalme. Ufunuo sura ya 5:9-10, Biblia inasema wastahili mwanakondoo aliyechinjwa, ukamrejeshea, ukamnunulia watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, ukawarejeshea hali yao ya ukuhani na hali yao ya kifalme. Baba, mama, nataka utambue kwamba Kristo Yesu amezaliwa kwetu, ameletwa kwetu kama sadaka inayotufungulia lango la kifalme na lango la kikuhani. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mwanadamu alipoteza nafasi, lakini leo Bwana ameturejeshea nafasi. Nami nasema umerejeshewa nafasi, nafasi ya ukuhani, nafasi ya kifalme katika Mungu, ili utambulike kupitia Yesu Kristo ambaye ni lango la kikuhani na lango la kifalme. Jambo la nne, mwanadamu lango lilipofungwa alipoteza baraka. Kitabu cha Mwanzo 3:17, Bwana akamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa wanadamu akaanza kuishi maisha ya chini ya laana. Kwa kila alipokwenda alitembea chini ya laana. Yesu Kristo yeye ni sadaka inayoondoa laana. Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa 13 14, Biblia inasema amelaaniwa mtu yule anayeangikwa juu ya msalaba. Na Kristo Yesu alikuja akafa msalabani ili kubatilisha ile laana, we baba na mama, ili usilaaniwe tena. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye ni sadaka inayofungua lango la baraka kwenye maisha ya mwanadamu. Pokea baraka na ubarikiwe kwa jina la Yesu. Tumepewa jina linalobeba baraka. Tumepewa jina linalobeba baraka za kimbingu na baraka za kinchi. Jambo la tano, mbingu zilipofungwa mwanadamu alipoteza uchumi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 18. Kwa sadaka ya Yesu Kristo kuja kwetu imebeba jambo la kiuchumi ndani. Mwanzo sura ya 3:18. Bwana akamwambia Adamu, ardhi utakapoilima itakuzalia michongoma na miiba. Maana yake kazi yako utakayoifanya haitaleta ustawi, haitakuwa ya kiuchumi, itazaa vile ambavyo ukuvitarajia. Kwa Adamu akaambiwa kazi yake itazaa kufa kufa, itazaa michongoma, itazaa miiba. Yesu Kristo amerejeshwa, yeye amekuja kwetu ili wale ambao tuliambiwa tutazaa miiba na michongoma kwenye uchumi wetu, Bwana ameturejeshea uchumi. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Kristo alifanyika laana ili baraka ya kiuchumi ya Ibrahim iwafikie mataifa. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Yesu ni lango la uchumi. Kama unaambiwa wewe huwezi kuinuka, huwezi kufanikiwa, nataka nikutie moyo. Ardhi yako utakayoikanyaga, ardhi yako utakayoilima, nchi yako utakayoiendea imeshabarikiwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Yeye ni sadaka. Kwa Yesu hakuja duniani kwamba umuone kama mtoto. Yesu amekuja duniani umuone kama sadaka ya ukombozi. Ndio maana ukifuatilia maisha ya Yesu yale ya kibinadamu tangu mwaka mmoja mpaka miaka 30 huwezi ukakuta anaokoa. Kwa hiyo aliishi maisha kama ya mwanadamu akiwa ni fundi seremala.
Kwa Yesu hakuzaliwa anatoa unabii. No, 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 no. Kwa wale ambao walijua aliyezaliwa ni nani, walimuona kama sadaka inayofungua lango la mbingu. Na wewe muone Yesu kama sadaka inayofungua lango la mbingu kwa ajili yako. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Ukisoma Biblia inaeleza waziwazi. Kitabu cha Waibrania sura ya 9 mstari wa 11 hadi wa 14. Yeye alikuja ili kumwaga damu na kwa damu yake afanyike sadaka ya ukombozi. Sasa anakuja kumkomboa nani? Anakuja kumkomboa mwanadamu, yeye aliyepoteza mambo ya kimbingu baada ya kuanguka dhambini. Ndio maana Yesu leo namleta kwako kama sadaka langoni, sadaka ya kufungua lango. Ndio maana watu wengi wanabishana, Yesu alizaliwa tarehe ngapi? Mimi sihubiri tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu, nahubiri habari za Yesu aliyezaliwa kwa uwezo wa Bikira Mariamu kwa ajili ya kuja kumkomboa mwanadamu. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Bwana, tupo hapa kuazimisha tarehe, tupo hapa kuazimisha tukio la kuzaliwa mkombozi wetu. Kuna watu wanasema Christmas ni sherehe ya miungu jua. Watu wa Roman Empire walikuwa na sherehe ya namna hiyo wakati Konstantino wa Rumi Kaisari mwaka 330 na kitu, wakati alipoamua kuwa Mkristo, Wakristo walikuwepo, kanisa lilikuwepo. Kwa baada ya mateso ya kanisa, wale mitume wameuawa, ikafika huu mwaka ambao Konstantino wa Rumi kama Kaisari na mfalme wa nchi aliamua kumwamini Yesu. Alipomwamini Yesu Konstantino, yeye ndiye aliyekuja kubadilisha mambo ya kipagani ya dola ya Rumi, akaanza kuyafuta, akaanza kuyaondoa, akaanza kuyabatilisha, akilazimisha watu waende kumwabudu Kristo. Kwa tafsiri inaweza ikawa mbaya, kwa sababu alikuta watu wanaabudu sherehe ya kuzaliwa kwa Mungu wao jua. Akasema, wanadamu, hamna haja ya kuliabudu jua, muabuduni jua la haki. Yesu ni jua la haki. Kitabu cha Malaki, twende nikuonyeshe. Yesu ni jua la haki. Kwa kama wao wanajua, nasi tunajua. Malaki sura ya 4 na ule mstari wa 2. Kwa hiyo Konstantino wa Rumi akawaambia, lakini nyinyi kwenu, nyinyi mnaolisha jina langu, yani jina la Yesu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Kwa kama watu wa Rumi, Roman Empire, walimwabudu Mungu jua, sisi hatumwabudu Mungu jua, tunaliabudu jua la haki, jua la haki lenye kuponya katika mbawa zake. Na hilo jua la haki ni Yesu mwenyewe, ni jua la haki, ameletwa kwetu kama lango la mbingu lenye kuponya katika mbawa zake. Kwa tunaabudu siku ya Jumapili. Kwa nini? Ukifuatilia kalenda ya Warumi, Sunday, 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 siku ya Mungu jua. Lakini siku ya kwanza ya juma, jua la haki lilitoka kaburini, oria sakarama. Biblia inasema walipofika wakaambiwa hayupo kaburini, yeye amefufuka, mtakwenda kumuona Galilaya. Kwa wale ambao walikuwa wanashika Sabato, Sabato ni Jumamosi, no way. Na yenyewe Jumamosi ni Saturday day. Saturday day ndiyo Saturday. Kwa wale Warumi walikuwa wanaabudu miungu. Jumatatu walikuwa na Mungu wa Jumatatu, wana Mungu wa Jumanne, wana Mungu wa Jumatano, wana Mungu mpaka wa Jumapili. Kwa hiyo tusiabudu kwa sababu wao waliumba siku. Waligeuza uumbaji wa Mungu wakaweka mashetani. Kwa sisi hatuabudu Mungu wa siku, tunaabudu yeye aliyekuja siku moja akasema hamtaabudu wafu, mtaliabudu jua la haki alipo kaburini limefufuka. Tukaanza kuabudu Jumapili. Kwa hizi siku zote ukifuatilia ukasoma utaelewa. Huwezi ukajikwaa kwa ajili ya siku. Shetani anakopi. Kwa shetani akianzisha kanisa akaweka na misalaba na watu humo ndani wakawa wanabariki mpaka na mashoga, basi tuseme kwamba kanisa limeharibika.
Wao wataendelea kushughulika na mashoga, sisi tutaendelea kushughulika na watakatifu, waendelee kujitakasa, tuende mbinguni. Kanisa la shetani litatambulikana kwa ushetani wake. Kwa sababu wamesema wale wasagaji na wale wenda wazimu, wale washoga wakija kwenye ibada muwabariki. Kanisa la shetani litawabariki, kanisa la Yesu litawafukuza. Can you say amen again, my friend? Haikubaliki hiyo. Kama mmoja akiharibu, yeye mwacha haribu. Biblia inasema neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama. Usilale na mwanaume kama ulalavyo na mwanamke, usilale na mwanamke kama ulalavyo na mwanamume. Hilo ni chukizo, ni uchafuko. Kwa hapa ninajenga hoja why, kwa nini leo tuko hapa? Hatuko hapa kwa kupotea. Lango lilipofungwa, mwanadamu alipoteza uzima wa milele kwa sababu ya dhambi. Mwanadamu akapoteza uzima wa milele. Mwanzo 3:19. Bwana akamwambia mwanadamu, kwa sababu wewe ni mavumbi na mavumbini ulitoka na mavumbini unarudi. Kwa yule mwanadamu ambaye alitakiwa asife, kifo kikafunguliwa, mwanadamu akaanza kufa. Kristo Yesu amekuja. Hosea 13:14 anasema nitakukomboa na nguvu za kaburi, nitakukomboa na nguvu za mauti. Tunakombolewaje na nguvu za mauti? Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 53 na 58 anasema kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Adamu wa sura ya kwanza ya Mwanzo alivaa mwili wa mbinguni. Adamu wa sura ya pili alivishwa mwili wa mavumbi wa rohoni, akaingizwa ndani, akawekwa ndani ya bustani ya Edeni, alime, atunze, atawale, ale, anywe kwenye bustani. Kwa Adamu alipotenda dhambi, alipoteza mwili wa rohoni, wa mwilini ulibaki ule ule, ndio maana akajiona yuko uchi. Adamu alipotenda dhambi, alichopoteza ni mwili wa rohoni. Biblia inasema Yesu akaja kwetu akavaa mwili, tunasema incarnation, ili afanane na mwanadamu, akavaa mwili. Kwa kibiblia Yesu ni mwanadamu kimwili 100% na Yesu ni Mungu 100% kiroho. Ndio maana hakuzaliwa kwa mbegu ya mwanamme. Isaya 7:14. Bwana Mungu mwenyewe atawapa ishara, bikira atachukua mimba. Ukienda Luka sura ya kwanza mstari wa 30 mpaka 36 huko, Mariam anaambiwa, salamu Mariam, umejaa neema na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Tazama utabeba mimba. Akasema, mimi Mariamu sijui mme, nawezaje kubeba mimba? Bwana akamwambia, Roho wa Mungu atakujia na atakufunika kama kivuli. Kwa mwanadamu anapomwamini Yesu, Roho wa Mungu anakuja ndani, anakufunika kama kivuli. Mwili ni ule ule, lakini unabadilishwa kiroho. Ndio maana watu watakushangaa, huyu si dada fulani, huyu si kaka fulani, huyu sio mama fulani, eti kaokoka. Ndio kaokoka. Inawezekana ulikuwa cha pombe, ulikuwa cha usiku, Bwana akiingia unakuwa cha nuru, haui cha usiku tena, haui cha pombe tena, haulewi pombe, unajazwa roho. Mimi nilipookoka nilikuwa form 2. Nikaokokea shuleni, mwezi wa 6 tukafunga shule, nikarudi nyumbani. Nilikuwa Mwanza Sengerema. Nilipofika, kwa ajili ya hofu ya dini, sikumwambia baba nimeokoka. Nilikuwa namuogopa kweli kweli. Baba yangu alikuwa mwanajeshi. Kwa hiyo tumelelewa kwenye ngarambe takatifu za kijeshi. Kwa na baba alishasema mtu yoyote atakaye badili dini sio mwanangu. Kwa nini alisema? Ilikuja dini moja kijijini. Kila aliyekuwa anabadili dini anapewa phonics mpya. Ukibadili dini phonics mpya. Ukibadili dini phonics mpya. Vijana wengi walienda. Na mimi nikataka kwenda nikachimbwa mkwara na mzee. Ukichukua phonics atakuwa baba yako. Kwa baada ya kuokoka, tangazo la baba nilikuwa nalisikia. Sasa nikaa najiuliza nimebadili dini au nimeokoka? Kwa nikaenda kumuuliza kwanza kabla sijafunga shule aliyenihubiria.
Hivi kuokoka ni kubadili dini? Yeye hakujua kwa nini namuuliza. Akasema kuokoka maana yake ni kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akamwambia sawa. Kwa nikaenda nyumbani nikiwa nimempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kwa dini yangu ilibaki ile ile. Kwa baba alikuja kunigundua nilipofika siku ya kwanza, sababu nilikuwa mnywaji mwenzake mwanachama. Kwa hiyo nilipofika siku ya kwanza akamwambia mwanangu karibu. Akanipeleka kwenye jiko letu. Kakuta buyu la rubisi, kuna pombe ya kwetu inaitwa rubisi. Mzee akatikisa lita moja akanipiga mwanangu. Nikamwambia mzee, nimemeza Panadol pale barabarani naumwa kichwa. Nikasave siku hiyo. Kwa nikamwambia ni kidonge na pombe manake unakufa. Akamwambia basi kama umeza dawa mwanangu acha. Sasa unakaa nyumbani mwezi mzima mwanangu. Ulizoea kurudi jioni unaimba nyimbo. Baba akaona kimya. Ilikuwa sijawahi kusoma Biblia. Sisi tuna Biblia zetu misali ya waumini. Kakuta mzee niko mezani pale nasoma Biblia. Siendi kwenye vijiwe, siendi kwenye kuonja kakonyagi, akakonyagi, siendi. Baba akagundua hili jamaa sio lenyewe hili. Akamfuata mzee mmoja rafiki yake, akamwambia bwana mdogo yule kuna kitu kimemtokea. Kwa sasa tangu nimefika sijakosa. Kwa viboko kwa heri. Alafu nilikuwa narudi sasa nashangaa siendi huku, mimi nipo nasoma daftari zangu za shule, nikichoka nahamia kwenye Biblia, naenda shambani. Mtoto mzuri. Kwa nikakaa mwezi mzima, kumbe baba akashagundua. Lakini aelewi nini kimetokea, kwa sababu kanisani kijijini kwenu hakuna kanisa la mlokole hata moja. Kwa sikwenda kanisani mwezi mzima, ila Roma kwetu nilienda kanisani kwetu nilikozaliwa. Nilienda. Kwa niliyokuwa nayaelewa nayaelewa, nisiyoelewa nayaelewa. Kwa hiyo nikaa najaza daftari pale la mahudhurio. Maana ukifika nyumbani leo father kafundisha nini? Ukimungunya maneno bakora sita. Kwa mimi sala zote za Roma ni Catholic niliziweka moyoni zote. Nilikuwa sisomi tena kitabu. Nimeanza kusali nikiwa mdogo, ritania, sijui nani, yote yale nilikuwa natungua kichwani. Mungu mwema sana. Kumbe alijua nitakuwa mchungaji. Kwa niliporudi shuleni, mzee akaa anatafakari huyu mtoto sio. Siku moja akaa anasoma Mathayo sura ya 10. Inasema sikuja kuleta amani duniani bali upanga, kumfitini mtu na baba yake, mtu na mamaye, na adui za mtu ni wale nyumbani mwake mwenyewe. Kwa mimi natafuta amani wakati Yesu ameleta fitina. Nikaenda Ezekieli 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 20, lakini mstari wa 20 unasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, wala baba hata uchukua uovu wa mwanae, haki yake mwenye haki itakuwa juu yake na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Anasema rahasha, mtu mwovu agairi na aache njia zake mbaya. Nikarudi kwenye Biblia tena, ukinikiri mbele za watu nami nitaukiri mbele za baba yangu na mbele za malaika. Kipindi hicho kulikuwepo hakuna simu. Nikakimbia haraka haraka kwenye upako huo huo, nikaandika barua, baba shikamoo, zumuni la barua hii. Nataka nikueleze mzee, mimi nimeokoka tangu sasa nasali kwenye makanisa ya Assemblies of God. Nikamtwanga na maandiko. Baba alikuwa na Biblia yake japo alikuwa haisomi kwa wakati. Nikampa reference, nikampa reference, nikampa reference. Alafu upako ukiwa bado upo, nikakimbia kwenye sanduku, kwenye box pale wilayani, nikatumbukiza barua iende, nikamwambia nenda kwa amani. Kila barua ikija mwezi wa 7, barua zinakuja toka vijijini na wapi, tunasimama pale tunasomewa, yangu haimo, wa 8 yangu haimo, wa 9 yangu haimo. Mwezi wa 11 shule inafungwa, sijapata majibu toka kwa baba. Na mimi nikasema liwalo na liwe. Nikaenda. Siku nilipofika hakunipeleka jikoni kunipa pombe. Kaniambia mwanangu, barua yako niliiona. Nikamwambia ndio baba. Hapo umejikunja unasubiri la pili. Akamwambia maamuzi uliyochukua ni maamuzi yako mwenyewe, mimi hayanihusu. Mimi siwezi kutoka kwenye dini ya baba yangu aliyoniweka. Kwa kama umeamua wewe endelea. Sikushangilia kwa sababu unaweza ukapigwa. Kwa nilishangilia kindani ndani, nikamwambia amezaliwa Mwokozi. Kwa baba kaniambia endelea, hata sasa ninaendelea, hata sasa ninaendelea, hata sasa ninaendelea. Na wewe endelea na wokovu, usiache Yesu, usiache wokovu ukarudia tumbaku, usiache wokovu ukarudia umaraya, usiache wokovu ukarudi kwenye gongo, usiache wokovu kwa sababu ya watu. Endelea na wokovu, endelea.
Mpaka leo naendelea. Kwa Yesu akiingia ndani mwa mtu, mwili ni huu. Ulikuwa unatamani, tamaa zinaisha. Ulikuwa mlevi, ulevi unaisha. Mwambie Mungu, naomba leo nibadilishe. Mwambie Bwana, badilisha mwili wangu. Mwambie Bwana, nibadilishe mwili wangu. Kiu niliyo nayo niwe na kiu ya neno lako. Makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa Yesu anapoingia ndani mwa mtu, kwa yeye analeta badiliko la ndani. Sura ni ile ile, umbo ni lile lile, kabila lako ni lile lile, baba yako ni yule yule, mama yako ni yule yule. Kilichobadilika ni roho yako ya ndani. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ya saba, mwanadamu alipoteza umiliki. Mwanzo 3:24, lango la mbingu lilipofungwa, mwanadamu akapoteza umiliki. Bwana akamfukuza mwanadamu atoke kwenye miliki yake kwenye bustani ya Edeni. Kwa Yesu Kristo, yeye amezaliwa kwetu ili wale tuliopoteza umiliki turejeshewe umiliki. Ufunuo 5:9-12, wastahili mwana kondoo uliyeshinda, kwa damu yako kamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa Yesu Kristo, yeye ametufungulia lango la mbingu ambalo linatupa mamlaka ya kumiliki. Wakorinto wa kwanza 16:9, limefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao langoni. Upinzani upo kwenye lango. Ndio maana nikasema kwenye lango lako hakikisha unapigana vita ili upate kushinda na zaidi ya kushinda. Herode alipofahamu kwamba Yesu ni lango, Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 18, alitaka kulifunga hilo lango. Akawaambia mamajusi, nendeni mkamsujudie mtoto, mkamuone, mje mniambie. Lengo la Herode akamuue Yesu, akaue tumaini la wanadamu, akalifunge lango. Kwa tunaona mamajusi wa mashariki walienda Bethlehem kuabudu. Biblia inasema wakafungua hazina zao, wakatoa sadaka. Maana yake wakajiungamanisha na lango la mbingu ambaye ni Yesu mwenyewe. Biblia inasema walitoa tunu. Biblia inasema walitoa dhahabu. Biblia inasema walitoa manemane. Biblia inasema walitoa uvumba, sadaka ya kufungua lango: manemane, tunu, dhahabu na uvumba. Hawa mamajusi utawasoma. Walipokwisha kutoa sadaka, Biblia inasema lango la mbingu likawafungukia. Bwana akawaambia, kuanzia leo msirudie njia mlioijia, pita njia nyingine. Mama, baba, jioni ya leo utakapoachilia sadaka yako langoni, Bwana atakuonyesha njia. Yohana 14:14, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Inawezekana ulikuwa na njia zako za kibiashara, ulikuwa na njia zako za kiuchumi, ulikuwa na njia zako za kiroho. Bwana leo akuonyeshe njia, na usipotee, utembee katika njia. Hawa mamajusi, Bwana hakuwasemesha kabla hawajatoa sadaka. Walipokwisha kutoa sadaka, ndipo Mungu akasema. Kwa sadaka ya kufungua lango la mbingu unaitoa ili Mungu akuonyeshe njia. Iko njia ionekanayo safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kwa lango la mbingu likikufungukia, automatically na lango la neema litakufungukiwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana, na wewe unaenda kupata neema machoni pa Bwana. Lango la mbingu likikufungukia, lango la baraka litakufungukia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 1, Mungu akambariki Nuhu na wanaye, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Na wewe mama, baba, unakwenda kuongezeka kiroho na kiuchumi. Lango la mbingu likikufungukia, lango la haki litakufungukia. Isaya 54:14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa.
Lango la mbingu likikufungukia, automatically lango la uponyaji litakufungukia. Isaya 53:4-5, hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika ameyachukua magonjwa yetu, hakika amechukua huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lango la mbingu likikufungukia, automatically lango la ushindi dhidi ya maadui litakufungukia. Ufunuo 12:11, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Yesu Kristo ni sadaka, na sadaka yake ni damu, sio nyama yake. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa Yesu amekuja kwetu ili lango la ushindi litufungukie. Lango la mbingu likikufungukia, automatically lango la ulinzi wa kimungu litakufungukia. Hesabu 23:23, hakika hapana uganga wala hapana uchawi. Lango la mbingu likikufungukia, automatically lango la ushindi na heshima ya kimungu litakufungukia. Daudi akafungukiwa na lango la heshima, akawa mfalme kutoka kwenye uchungaji. Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 54 hadi mstari wa 8. Lango la mbingu likikufungukia, Mungu atakufungulia lango la fadhili. Mwanzo 39 mstari wa 21 hadi wa 23, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu akamfadhili. Na we Mungu mwaka huu akufadhili. Lango la mbingu likikufungukia, lango la ufufuo na uzima litakufungukia. Yohana 11:44-45. Akatoka nje aliyekuwa amekufa, hali amefungwa sanda miguuni na mikononi mwake. Yesu akasema, mfungueni sanda, muache aende zake. Kama Lazaro alikufa na akafufuka, na wewe ndoa yako itafufuka, maisha yako yatafufuka, elimu yako itafufuka. Lango la mbingu likikufungukia, automatically lango la kurejeshewa fursa zako zilizoibiwa, nafasi yako iliyoibiwa litarejea. Esta 5:1-3, Mordekai alirejeshewa nafasi. Lango la mbingu likikufungukia, automatically lango la urejesho wa heshima iliyopotea litarejea. Ulipoteza heshima. Esta sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 14, Mungu atakurejeshea. Lango la mbingu likikufungukia, utarejeshewa baraka na utajiri. Ufunuo sura ya 5:9 hadi 12, kuna baraka 7 mahali pale. Lango la mbingu likikufungukia, fahamu lango la uokovu limekufungukia. Matendo ya Mitume sura ya 4:12, hakuna uokovu mwingine wao wote isipokuwa ni katika damu ya Yesu Kristo. Lango la mbingu likikufungukia, automatically lango la ukombozi limekufungukia. Unakombolewa kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani. Ufunuo 5:9-10. Kwa ninakokurudi hoja yangu, Yesu Kristo wa Nazareti ni sadaka inayofungua lango la mbingu. Kwa hiyo jiungamanishe na yeye uingie kwenye lango. Ukimchukulia Yesu kama mchungaji wako, umepotea. Yesu hakutoka Bukoba wala Mwanza wala Shinyanga wala Tabora. Yesu ametoka mbinguni. Kwa Yesu huwezi kumfananisha na mwanadamu, wala ukamfananisha na nabii yoyote wala mtume. Kwa Mungu ametupenda wanadamu, akamleta huyu ili uwezo wa kimungu uwe ndani mwetu. Tulipoteza, sasa tunarejeshewa. Lakini lango la mbingu kama halijafunguka, hakuna lango lolote litafunguka. Lazima kwanza lango la mbingu lifunguliwe. Mama Juice ni kielelezo cha kanisa. Walipofika kwa Yesu hawakufanya ajizi, waliabudu wakatoa sadaka. Sadaka za nini? Za kufungua lango. Leo nimemleta Yesu, sijakuletea mwanasesere. Unaweza ukambeba mwanasesere, unatembea naye tu, unafikiri una Yesu. Yohana 15, Yesu anasema kaeni ndani mwangu nami ndani mwenu, akaaye ndani mwangu nami nitakaa ndani mwake. Huwezi kukaa ndani ya mwanasesere. Kwa kama ulidanganywa ukapewa mwanasesere kwamba ni Yesu, muweke chini leo, karibisha Yesu ndani ya moyo wako. Kuna watu wanatembea na midori. Leo achana na midori, muabudu aliyekufa akafufuka. Yeye ni jiwe kuu la pembeni walilokataa waashi. Pokea Yesu akae ndani ya moyo wako. Achana na midori, achana na midori. Yesu anasema mtaona mbingu zikiwafungukia. Yohana 1:51, mbingu zikifunguka.
Malaika wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Mtaona. Yohana 1:51. Kwa hiyo kimbeba Yesu moyoni mwako, malaika watapanda na kushuka kwenye maisha yako. Lango la mbingu likikufungukia, elewa malaika wa Bwana watapanda na kushuka kwako. Zaburi ya 91 mstari wa 10 hadi wa 12 watashuka. Matendo ya Mitume 12, malaika wa Bwana walipanda na kushuka kwenye gereza, Petro kufungwa tena. Na leo tunakwenda kuomba hapa. Wale ambao mlitumiwa majini, leo mtaona malaika wa Bwana wakipanda na kushuka kwenye maisha yako. Hayatakaa majini kwako, halitakaa pepo kwako. Wanayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, beba sadaka yako, sogea mbele. Inua mikono yako tunaabudu. Sogea nyuma.
Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse.
Inua mikono yako juu kabisa.
Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse.
Mikono yako juu, inua mikono yako juu kabisa.
Usinipite Bwana, usinipite,
Mwambie Bwana sikupite.
unapogusa wengine nami niguse.
Wana malaika wakipanda na kushuka katika jina la Yesu.
Mkono wako gusa tumbo langu, naomba uponyaji, kichwa changu na mikono yangu Baba, na miguu yangu na macho yangu, naomba uyaguse nipate kukuona, naziamini kazi zako Mungu, naomba niguse.
Bwana shuke ndani mwako, Bwana shuke ndani mwako, Bwana shuke ndani mwako, Bwana shuke ndani mwako, Bwana shuke ndani mwako.
Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usikate tamaa kwa ulio nayo, kwa Mungu yawezekana, alivyohurumia wengine na kwako atafanya. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse.
Leo hii naomba nione malaika wakipanda na kushuka marangoni mwangu mimi. Tangu leo mbingu zako Zinifungukie na kupokea wewe Yesu Kristo ukiwa sadaka ya kufungua lango. Kwa jina lako nafungua lango la heshima kwa ajili yangu, lango la wokovu kwa ajili yangu, lango la uponyaji kwa ajili yangu, lango la neema kwa ajili yangu, lango la kibali kwa ajili yangu. Nafungua tokea langoni, malango yote yanifungukie, lango la uchumi, lango la baraka, lango la utajiri, lango la heshima. We Bwana, nakataa kufa na sitakufa, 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 na sitakufa. Sema sitakufa. Inua mikono yako juu, tulia. Baba, uliwaambia wale wanadamu kwamba wataona mbingu zikiwafungukia. Tumesimama leo tarehe 25 mwezi wa 12. Baba, naomba tuone. Ukiwa umeinua mikono yako, mtu yoyote aliyekamatwa tokea kwenye marango ya kuzaliwa kwake, walikufunga toka kwenye lango la kuzaliwa ulipozaliwa, kwenye kabila lile, kwenye ukoo ule, kwenye familia ile, walikufunga na walifunga mbele yako, wakafunga nyuma yako, wakasema huyo hatakuwa na maisha, lakini ulikamatwa kwenye kuzaliwa kwako. Baba, naliapisha lango la uzazi. Kuna watu waliozaa laana, walimroga mama yako tumbo lake. Naombea mtu aliyefungwa toka tumboni kwa mama yake. Yuko dada wako, wa dada wanne, ndoa zenu zimefungwa tokea kwenye matumbo ya mama yenu. Mama yako walimroga, wakasema asizae mtoto wa kike wa kukaa kwenye ndoa. We pepo uliyewekwa kwenye uzazi, kwenye uzao wa mwanamke, na kuita achia. Roko shakara makosaka wako wanne, pete yako ilifungwa kwenye kizazi. Walisema hatakaa na mme abadani, kushoto kulia. Walisema hatakuwa na ndoa, hatakuwa na furaha, hataozesha, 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 hatakaa na mme, hataozesha. Waliweka watoto wako kwenye kisufuria chao. Inua mikono, fumba macho yako. Mimi nafahamu nayeongea naye nani. Uliwekewa zuio, zuio wako wa dada, na umejaribu kuolewa imeshindikana. Kwenu atakaye wanazaria nyumbani, piga kelele, achia operation move. Familia yenu, naona mama alipoolewa wakamroga, wakasema atatuzalia wake, atatuzalia watoto, na ulifungishwa ndoa kupitia kitovu chako kilipozaliwa. Wewe pepo uzuiaye kwenye uzazi, itika. Mpo na waona wengi tu, na kuapisha kwa moto. Ina mikono, ina mikono, control.
Tulizuia watoto wake huyu, tulizuia watoto wake huyu.
Ina mikono, ina mikono, ina mikono, ina mikono. Uzazi, uzazi, control, control.
Tumezuia watoto wake.
Uzazi, uzazi, uzazi. Walizuia watoto wako wasiendelee kwenye elimu, wakasema hawa watoto hawatasoma hawa. Tumbo la mama limekamatwa, bado umefanywa kuwa lango la wao kuolewa, wewe unahangaika. Na walisema nenda uendako, hautavuka kwenda popote.
Hautapenya kwenda kokote. Ndoa yake imeshikiliwa na bibi yako, mzaa mama, mzaa baba. Toka, achilia, fyatuka. Walikuozesha majoka ya ukoo. Itika. Aliyekamatwa kwenye uzao, unachumbiwa, unaachwa. Naona tokea kwenye engo ya uzazi, wanadai huyu ni mjukuu wao. Uwezi ukamchukua, uwezi ukamtoa. Kila laana iliyoingia kwako kupitia uzao, toka ndani, achilia. Toka ndani, achilia. Toka ndani, achilia kwa jina la Yesu. Sema hey, yes. Ninalifungua lango la tumbo la mama yangu. Mama yangu, uzao wako ubarikiwe. Baba yangu, viuno vyako vibarikiwe. Naikataa laana kwenye uzao wangu kwa jina la Yesu. Sitazaa dunia, nazaa watumishi. Kwa sadaka hii nainua uzao. Uzao wangu ni uzao wa kifalme, uzao wa kifalme, uzao wa kifalme, uzao wa kifalme. Nafungua malango, malango ya uzazi, malango ya uzazi, malango ya uzazi, malango ya uzazi. Anza kuomba sasa. Omba juu ya uzao wako, omba juu ya uzao wako, omba juu ya uzazi wako, omba juu ya uzao wako, omba juu ya uzao wako, omba juu ya uzao wako. Tunaachilia sadaka kwa ajili yetu, tunaachilia sadaka kwenye malango yetu, malango ya familia, malango ya ukoo, malango ya ukoo. Hatazaa kufa kufa, hatazaa mapoza. Ombea familia yako, ombea tumbo la mama yako, ombea tumbo la bibi yako. Hata kama kafa, taja jina lake, mwambie mama, walikufa, mimi sitakufa, sitakufuata, sitakaa na wewe makaburini. Wanyang'anye heshima yako, baraka zako walizizika. Mwambie Bwana Yesu, oh raba kaira, lango nalifungua. Fungua lango sasa, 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 fungua lango sasa. Anza kufungua, anza kufungua, anza kufungua. Inua sadaka yako, anza kufungua, anza kufungua. Ramba kairabo, ramba kairabo.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3. Na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule Ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.